A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Katika ukurasa wetu wa 21 kuna hadithi ambayo nakumbuka kuna mtu aliuliza na tukamjibu, sivyo? Lakini kuna watu ambao tunawasomesha wanaweza kuwa na wenyewe wakaona shida hiyo. Anasema shtadda ghadabullah, imekuwa kali zaidi hasira ya Mwenyezi Mungu, ala man dhalama, juu ya aliyodhulumu, man, kumdhulumu ambaye la yajidu nasira, hakupata wa kumtetea na kumsaidia, ghaira Allahi, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nadhani tulirekebisha hii, tulisoma kidogo kinyume mbele, kisengele nyuma. Haya, sasa tunaendelea wapi? Ukurasa wa 22.
22.
Naam. Hadithi
176.
tala'tu ala aljanna, nilitizama pepo, fawajadtu, nikaikuta au nikakuta, akthara ahliha alfuqaraa, wengi wake katika pepo hiyo ni wanyenyekevu, watu ambao walikuwa hawana mambo mengi, sawa, katika dunia ni watu wanyenyekevu, hata kama walikuwa ni matajiri, lakini waliishi maisha ya kawaida. Haina maana watakaingia peponi tu ni mafakiri ndio wengi, kwamba katika pepo haina makusudio hayo. Sasa hapana, maana yake ni wale wanyenyekevu. Katika Qur'ani Suratu Fatiri aya ya 15 Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhannasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyote ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu huwa alghaniyu alhamid, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mkwasi mwenye sifa na kuhimidiwa. Kwa hiyo fakiri kwa hapo inakusudiwa ni katika wanawake na wanaume waliokuwa ni wanyenyekevu, hawana kibri hata kama wanacho. Watalla'tu ala nari, na nikatizama katika moto, fawajadtu akthara ahliha nisaa, wengi wake katika moto huo tukawakuta ni wale wanawake nashis, waliokuwa hawana adabu na waume zao, sawa, ehe, na wale wanawake ariyatun kasiyatun, sawa, walikuwa wakivaa lakini wamevaa uchi, mumilat, wanatembea kwa kuyumba, sawa, vichwa vyao kama vile nundu za ngamia, sawa, ruusuhunna ka asnimatil bukt la yadkhuluna aljanna wala yajiduha rihaha, sawa, wanaunganisha nywele. Hawa ndio wanawake wa kisasa. Hata kile kitambaa wake zetu wanakuwa wanakivaa hivi, wacha nywele kuunganisha, kile kitambaa wanakuwa wanakiweka kwa nyuma hivi kama likibanio fulani hivi, alafu wanaweka ushungi, afu inakuwa kama vile ni nunundu. Pia wanaingia katika makosa. Sasa anasema atibil kalama, maneno yako yafanye kuwa ni mazuri. Wa afshi salama, na enezeni amani. Enezeni amani katika mitaa mnayoishi. Haitoshi kusema tu asalamu alaykum wa rahmatullah, hapana, enezeni amani. Yani hakikisha mazingira yote wewe Muislamu kwako unaweka amani ya matendo, amani ya kauli, amani ya salamu, yani kila kinachohusiana na amani unatakiwa wewe ukieneze. Wasilil arhama, na unatakiwa uunge undugu.
Wasalli billaili wannasu niyam, na uswali usiku hali ya kuwa watu wamelala. Thumma dukhuli ljannata bisalam, kisha utaingia peponi katika hali hiyo ya amani na salama. Katika Alquranu Alkarim, katika Suratul Hajj aya ya 24, Mtume aliposema atibil kalama, ni maneno mafupi lakini ni mlango wake ni mpana sana. Aliposema jitahidi maneno yako uyafanye kuwa ni mazuri. Ametuambia katika Suratul Hajj aya 24 kwamba wahudu ila tayyibi minal qawli, na utawaongoza watu kwenda kwenye maneno mazuri. Yani kwa maana ya kwamba mtu atafanikiwa kukufuata pale utapotumia maneno mazuri. Hata Musa na Harun walipotumwa kwenda kwa Firaun waliambiwa faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Sasa maneno laini ndio hayo tunayosema, wahudu ila tayyibi min alqawli wahudu ila sirati alhamid. Katika Suratul Hajj Mola ametuambia na utawaongoza watu kwenda kwenye maneno mazuri, kwa maana kwamba watu ili waongoke, tumia lugha, yani waqulu linnasi husna, semeni na watu kwa maneno yafaayo, sio kila ninalosema wewe linakuja tu unatamka bila kujua unasema nini. Hapana. Wanasema maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni, maneno ya Waswahili. Lakini si tu Mtume kusema atibil kalama maneno yakaishia hapo. Maneno mazuri ndio yenye kupandisha amali za mtu. Kuna mama mmoja tutakuja kukuta huko mbele kwenye hadithi, alikuwa ni mfanya ibada sana, lakini alikuwa anawaudhi majirani zake. Masahaba wakaenda kumshtakia Mtume akisema kuna mama fulani anasali sana usiku, anafunga, ni mtu anatoa sadaka, walakinaha tuudhi jaraha, lakini anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Mtume akasema hiya finnar la khairan fiha, huyo anaenda motoni na hana khairi yoyote. Kwa nini? Kimechomkosesha ni nini? Maneno mazuri. Sasa japo utasali lakini utafanya mambo mengine, la ulimi ukoje? Ndio walioenda hija kule, huwa kuna aya kabisa iliyokuja fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj, imekuja wazi kabisa. Hakuna kutoleana maneno machafu wala kuleta mijadala isiyokuwa na maana kule haji. Sasa katika ibada ya hija mtaharibu hija zenu. Sasa hakuna kufanya kuleta maneno machafu wala mijadala isiyokuwa na mpango, sasa wala ufasiki, kufanya mambo ya uchafu, zina na mambo mengine kule. Fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Hata saumu yako Mtume amesema huenda mwenye kufunga akaambulia kushinda na njaa tu, kwa sababu hakuzuia ulimi wake. Kwa utaona Mtume aliposema kwamba atibil kalama ni maneno mafupi, sawa, lakini yanahitaji ufafanuzi mkubwa, kwamba yafanye maneno yako kuwa mazuri, lakini pia amali yako ipate kufanikiwa. Katika suratu Al-Fatir pia Mwenyezi Mungu amesema man kana yuridu al-izza, man kana yuridu al-izza, yule ambaye mwenye kutaka kufaulu, ushindi, heshima, sawa, falillahi al-izzatu jamia, kwa Mwenyezi Mungu ndo kuna izza ya kila kitu. Ukitaka izza wewe nenda kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu hutafuta izza kwa watu, utukufu kwa watu, utukufu utafute kwa Allah. Lakini anaendelea akasema ilaihi, kwake yeye, yas'adu alkalimu tayyibu, hupanda kwake maneno mazuri, wal amalu salihu yarfauhu, na amali nzuri hunyanyuliwa na matendo yako mazuri. Waweza kufanya ukawa unaswali, unafanya matendo yote kama tumevyoashiria, lakini kama hauna lugha nzuri ibada zako zikafanyeje? Zikafeli. Kwa hiyo ni mambo yanabebana. Uswali lakini wakati huo una lugha nzuri, una lugha nzuri wakati huo unafanya ibada. Sasa usiwi ni mtu una shombo katika mdomo wako. Ndio maana ya kwamba atibil kalama, yafanye vizuri maneno yako yawe safi. Na katika suratu Ibrahim pia Mwenyezi Mungu ametaka kutuonesha kwamba mfano wa neno zuri. Sasa alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, kwamba Mwenyezi Mungu anasema alam tara, umeshaona Muhammad, kaifa daraba Allahu mathalan, namna Mwenyezi Mungu alivyotolea mfano. Sawa, mathalan imekuja kwa nakra hapo mathalan kwa sababu yufidu ta'dhim, kuonyesha ule ukubwa. Kalimatan tayyiba, neno moja lililo zuri ambalo lina manufaa, na imekuja kalimatan, neno moja kwa maana maneno mengi, ni majazi hapo juzia. Kashajaratin tayyiba, sasa ni kama mti mzuri, yani na huu mti kwa maana ya mtu mwanadamu mu'min ambaye anaokuwa na maneno mazuri. Sasa anatolewa mfano, yani huyo mtu amefananishwa na mti ulio mzuri, asluha thabitun, mizizi yake imejikita iliyo imara, wa faruha fi samai, na matawi yake yameenea kila sehemu katika anga. Maana yake ni kwamba mtu mwenye maneno mazuri anaweza kuwa yuko sehemu fulani kakaa, lakini watu wakanufaika wa sehemu za mbali kupitia yeye maneno yake. Mtu aliyoko Ulaya akanufaika na neno lako. Sasa kama vile wewe uko hapa unalima, wewe ni mkulima uko zako Shinyanga, lakini akala mchele ule mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Mbeya, lakini wewe uko zako wapi? Shinyanga. Ndio mfano wa neno zuri. Manufaa yake wewe unaweza kuwa umekaa hapa, lakini ikawa dunia inanufaika na wewe kwa sababu ya maneno yako mazuri. Sawa na mti mzuri uliopandwa, machungwa yamepandwa Tanga, lakini tukala Shinyanga. Sasa kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba maneno mazuri yatatupa manufaa makubwa sana. Mtume aliposema atibil kalam, yafanye kuwa maneno yako mazuri, kinyume chake usifanye, usiwe na maneno mabaya. Maneno mabaya hayana manufaa. Mtume Muhammad na Qur'ani hapo katika surati Ibrahim ikaendelea, tuuti ukulaha kulla hini, ule mti mzuri huleta mazao yake, faida zake, matunda yake muda wote, biidhni rabbiha, kwa idhni ya Mola. Lakini wayadribu Allahu al-amthala linnasi, huo ni mfano tu ulikuwa unapigiwa kwa watu, la'allahum yatadhakkaruna, ili wapate kukumbuka kwamba maneno mazuri manufaa yake ni makubwa sana katika kutengeneza jamii. Lakini hapo hapo hakuishia kutolea mfano wa neno zuri, akasema na mfano wa neno baya, wa mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa neno baya, kashajaratin khabitha, ni kama mti mbaya. Kiukweli mchongoma wenye miba hamna mtu kampelekea zawadi akawa na manufaa nayo, labda mganga wa kienyeji ambaye ameshaona kwamba ule ni mti una manufaa fulani fulani, lakini mchongoma hauna faida yoyote. Lakini Mtume Muhammad kupitia Qur'ani hii ikitueleza mti mbaya. Sasa maneno mabaya ni kama mti mbaya, ubaya wake ni nini? Ijituthati min fawqi al-ardi, umeng'olewa, umetupwa hapo juu ya nini? Ya ardhi. Ma laha min qarar, hauna uimara, unaoza. Kwa neno baya halina manufaa katika jamii. Kwa tunachoambiwa hapa na Mtume Muhammad, atibil kalam, yafanyeni vizuri maneno yenu, lakini waafshi salama, enezeni amani. Amani hapa kueneza haina maana tutoleane salamu, asalamu alaykum warahmatullah, wakati huo unamhasidi mwenzako, unamfanyia husda. Ma tueneze amani katika mitaa yetu na katika mazingira yetu. Wasilil arhama, na tuunganishe undugu. Kuunganisha undugu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia tuuchunge na kuheshimu aliposema, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Tumche Mwenyezi Mungu katika undugu wetu. Sasa wasalli billaili wannasu niyam, tusalini sana usiku ikiwa watu wamelala. Tumeshaashiria aya nyingi zenye kuelezea mambo kama hayo. Thumma dkhulil jannata bisalam, kisha mtaingia peponi kwa amani. Atfalul mu'minina, watoto wadogo wa waumini, hata watoto wadogo wa makafiri. Fi jabalil janna, watakuwa katika mlima katika pepo. Yakfuluhum, wakilelewa Ibrahimu na Nabiullah Ibrahimu wa Sara na mkewe Sara, hata yaruddahum ila abai, mpaka pale wataporudishwa kwa baba zao yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Kwa maana Mtoto wa kafiri au mtoto wa Muislamu akifa hapa bado hajafikia baligh, bado mtoto mdogo hajaingia katika dhambi, wote wana hukumu ya imani hawa. Sasa kullu mauludu yulad ala alfitra, kila kizaliwacho kinazaliwa kikiwa ndani ya Uislamu. Kwa akifa watoto hao wanaenda kulelewa na Nabiullah Ibrahim na Sara mpaka siku ya Kiyama, ndio wataenda kukabidhiwa kwa wazazi wao. Utulubu alhawaija, tafuteni riski, mahitajio yenu, biizzati anfusi, lakini ikiwa mnaziheshimisha nafsi zenu. Biizzati anfusi, katika hali ya kuziheshimisha nini? Nafsi zenu. Hadithi kubwa sana hii. Anasema, taifafanua, anasema fa innal umura tajri bil maqadir, kwani mambo huenda kwa mipango, kwa makadirio, kama tulivyoashiria, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, kwamba riski kila kilichoko hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishakikadiria nini riski zake. Sasa Mtume kusema utulubul hawaija, katafuteni mahitaji yenu ya maisha ya kila siku, lakini biizzatil anfusi, hali ya kuwa nafsi zenu mkiwa mmezipa iza, heshima yake. Usiende kufanya kazi mpaka kwenda kujivunjia heshima yako eti kwa sababu unalazimisha upate nini? Riski. Kuna watu wanatumia vibaya utafutaji wa riziki mpaka anaivunjia nafsi yake heshima, anajivunjia heshima ili tu apate. Hapana, usifanye hivyo. Sawa? Tafuta riziki katika hali ya kawaida. Sawa? Sio paka unajivunjia heshima yako kwa kutafuta tu riziki. Hapana, isifikie hatua hiyo. Tafuta riziki lakini katika hali ya kuheshimisha nafsi yako. Fa innal umura, kwa sababu mambo tajri bil maqadir, yanakwenda kwa makadirio. Hutopata isipokuwa alichokukadiria nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Utulubu rizqa fi khabaya al-ardi, tafuteni riziki kwa kilimo. Jamani, tulime, riziki inapatikana katika kilimo. Hapa ni hadithi ilikuwa inawahusu wakulima ardhi. Hadithi hii ilikuwa inawahusu wachimba dhahabu, wachimba tanzanite, wachimba almasi na madini mengineyo. Tutafute ardhi katika tutafute riziki katika matumbo ya ardhi, kuanzia wakulima, wachimba dhahabu, wachimba almasi, wachimba tanzanite na madini mengineyo yanayopatikana chini ya ardhi. Wa utulubu rizqa fi khabaya al-ardhi, tafuteni riziki katika vilivyofichikana katika ardhi, kwa maana ukulima. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Anasema utlubu al-ma'rufa, utafuteni wema, min kutoka ruhama, kwa watu wenye huruma, ummati, katika umma wangu. Taishu, mtaishi, fi aknafihim, katika uangalizi wao. Wala tatlubuhu, msiende kuutafuta huo wema, min alqasiyati qulubuhum, katika watu wenye roho mbaya. Unaenda kutafuta wema kwa mtu mwenye roho mbaya, imekula kwako. Sawa? Nendeni mkatafute wema min ruhamai, kwa watu wenye kuhurumi, wenye tabia kuhurumiana wao kwa wao, kama vile tulivyoona kule Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan, mpaka mwisho. Sasa wanahurumiana wao kwa wao. Nenda mkatafute wema kwa watu kama hao. Anasema fa inna lanata, kwani lana tanzilu alaihim, lana inawashukia watu, min alqasiyati qulubuhum, kwa watu ni roho mbaya, watu ni roho mbaya, laana za Mungu huwa zinawashukia kila siku. Ya Aliyu, ewe Ali, inna Allah ta'ala khalaqa al-ma'rufa, Mwenyezi Mungu kauumba wema, wa khalaqa lahu ahlan, na Mwenyezi Mungu huo wema akauumbia watu wake. Yani kuna watu ambao wameumbiwa kuwa wao ni wema. Huo wema ulivyoumbwa Mungu akawaumbia na watu wake wa huo wema. Fahabbabahu ilaihim, Mungu akafanya ile jambo ni lile kupendeka kwao. Yani wao wenyewe wanapenda kufanya wema, yani wanapenda uole wema, ni jambo la pendeka kwao. Sawa.
Wahababa ilaihim fi'alahu, na Mwenyezi Mungu akapendekeza katika nafsi zao utendaji wa ule wema. Yeye mwenyewe unajikuta kama akufanya wema anahisi anaumwa. Yaani kuna mtu kazi yake yeye ni kupenda kufanya wema, na kama hakufanya wema anajihisi vibaya. Sasa na kuna mtu kazi yake ni roho mbaya. Kama siku hiyo akitoa mwenyewe anajiuliza, hivi leo nimetoa, kwa nini nimetoa? Yaani amefanya wema anajiuliza, hivi imekuwaje kuwaje kwanza kwanza mpaka hapa nimetoa. Sasa na kuna mtu yeye hukaa ujiulize, hivi kwa nini leo sijafanya wema? Kama vile mtu ilivyo, mtu anaweza hivi leo nimesali, amesali huyo adhuhuri au amesali alasiri, lakini kwa kuwa ni mtu ameshazoea kufanya wema, mimi naona kama sija, unaweza kujikuta akarudia tena kufanyaje? Kusali. Lakini kuna mtu swala impite, yeye anaona nikawa sio mwema. Kwa anasema wawajjaha ilaihim tullabahu, na Mwenyezi Mungu akawaelekeza wale wenye kuutafuta ule wema waende kwa hao watu. Sawa sawa. Wawajjaha ilaihim tullabahu, akawaelekezea wale wenye kuutafuta ule wema. Kwa unakuta watu, unakuta hauna, lakini unaona mtu anakuja kukuomba, shehe naomba unisaidie, au fulani naomba unisaidie, unashangaa ameacha watu huko wana uwezo, wenye watu nini, lakini amekufuata wewe. Tayari Mungu amekufanya wewe ni mtu ambaye usaidie watu hata kama hauna, kwa hicho hicho ulicho nacho, kwa sababu ndio tayari Mungu ashaelekeza watu kutokana na ule wema ulioumbiwa kwako. Kama wajjaha almaa, kama vile Mola huyaelekeza maji ila al-ardh aljadaba, katika ardhi yenye ukame, litahya bihi al-ahla, ili wapate uhai kwa maji yale watu wake. Inna ahla al-ma'rufi fi dunya, hakika watu wema duniani, hum ahlu al-ma'rufi fi al-akhirah, na hao ndio watu wema akhera. Hadithi hii imenikumbusha, twendeni katika suratu Hujurat. Imenikumbusha katika suratu Hujurat aya ya 7, pale Mwenyezi Mungu aliposema wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathiri min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba, umesikia maneno Walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Imenikumbusha aya hiyo. Aya pana sana kuifasiri kilugha, makorokoro yake yaliyokapa, lakini tutafsiri kimajaka. Waalamu, tambueni, anna, ya kwamba fikum, ndani yenu nyinyi, katika nafsi zenu, katika maisha yenu ya kila siku, Rasulallah, yupo mtume wa Mungu. Maana yake hakikisheni maisha yenu kila siku mnamuishi mtume. Mtume awe na wewe katika nafsi yako, katika sunna, maelekezo, mtume yuko ndani yenu, hakikisheni hivyo. Lau yuti'ukum fi kathiri min al-amri, lau mtume angekutiini katika mengi, katika mambo, laanitum, mngelipata tabu nyinyi, lakini mtume atakaye mpate tabu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume atakaye mpate tabu nyinyi. Sasa walakinna Allah, na lakini Allah habbaba, nimechukua hiyo kipande wa habbaba ilaihim fi'lahu. Sasa kuna hadithi sawa, wa khalaqa lahu ahla fahabbabahu ilaihim wa habbaba ilaihim fi'lahu. Sasa nimechukua sasa hapa katika kipande hichi, walakinna Allah habbaba ilaykumul imana, lakini Mwenyezi Mungu amependekeza kwenu nyinyi imani, amependelea muwe nayo imani. Lakini sio hivyo tu, amependekeza pia wazayyanahu fi qulubikum, akaipamba hiyo imani katika nafsi zenu, lakini akachukiza wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa walisyan, na Mungu akaweka chuki kwenu nyinyi ya kuuchukia ukafiri na matendo mabaya na kumwasi nani? Allah. Ulaika humur rashidun, na hao ndio walioongoka. Sasa kuna watu wamependezewa imani katika nafsi zao, Mola tujalie katika hao. Kuna watu yani ni watu nafsi zao zimepambiwa kheri, Sawa sawa, kama alivyosema mwenyewe hapo, wazayyanahu fi qulubikum. Kwa kama akufanya kheri katika nafsi yake anahisi tabu, na kama yani kuna jambo baya yeye analichukia kwa sababu nafsi yake haipendelei mambo wakaraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal usyan. Tu pamoja wazee, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hadithi ilikuwa ituashiria hivyo. Utulubu ilma walau bisin, tafuteni elimu walau kwa kwenda mbali China huko. Fa inna talaba alilmi, kwani utafutaji wa elimu faridhatun ala kulli muslimin, ni lazima kwa kila Muislamu. Innal malaikata, hakika malaika, tadau ajnahataha, huweka mbawa zake, litalibi ilmi, kwa mtafutaji elimu, ridha, kwa kuridhia, bima yatlubuhu, kwa yale ayatafutayo katika elimu. Adhihiru nikaha, dhihirisheni ndoa, madufu yapigwe, ubwabwa uliwe na mambo mengine. Wa akhfu alkhitba, lakini uchumba ufichwe. Ubudillah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, kaannaka, mwabudu Allah kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona katika macho yako. Waudda nafsaka, lakini ihisabie nafsi yako fil mauta, kama upo katika wafu wakati huo. Wa iyaka, najiepushe mbali kabisa, wa da'awati almadhulumi, na dua za watu mbalimbali waliodhulumiwa. Kazi yako ilikuwa ni kudhulumu watu, balaa lake ni kubwa. Fa innahunna, hakika hizo dua zao, mujabatun, zenye kujibiwa. Wa alaika, na ujilazimishe, bisalati alghada, na swala ya asubuhi, wa salati lisha, na swala ya isha. Fashhaduhuma, zihudhurie hizo swala. Falau taalamuna, la lau mngelitambua, ma fihima, yaliyo ndani ya hizo swala, salati subhi na salati nisha, la ataituhuma, mngeliziendea wallahi, walau habwa, walau kwa kutambaa. Ubudillah, muabudu Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, yeye anakuona. Wahsub nafsaka, lakini hihisabie nafsi yako, ma'al mauta, pamoja na wafu. Wattaki da'wata almadhlumi, kaa mbali na dua ya mtu aliyodhulumiwa, fa innaha mustajaba, dua hiyo ni kujibika. Ubudu rahman, mwabuduni mwingi wa rehma. Wa at'imu ta'am, fanyeni kazi ya kulishiliza chakula. Wa afshu salama, enezeni amani katika mitaa yenu na maisha yenu ya kila siku. Tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Itadilu, linganeni, fi sujudi, katika sijida mlingane. Wala yabsutu ahadukum, asitandike mmoja wenu dhiraihi, mikono yake, imbisata, utandikaji, alkalbi, wa mbwa. Ada aduwik, adui yako mkubwa, zaujatuka, ni mke wako, allati, ambaye tudajiuka, ambaye mnaolala naye katika ubavu mmoja. Wama malakat yaminuka, na wale unaowamiliki katika watoto zako na ndugu zako. Uadui unaanzia ndani. Nisimame kidogo katika aya hadithi hii. Mnakumbuka kuna aya tulisema inna min azwajikum wa auladikum adu fahdharuhum. Sura gani? Hakuna mtu anajua. Hakika baadhi ya wake zenu, Qur'an sasa hiyo nimesema. Inna min azwajikum, hakika baadhi katika wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduu lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, chukueni nini? Tahadhari. Sasa mtu anaweza kushangaa. Naeleza hapa kidogo kwa sababu ni hadithi unaweza kuona ikakushtua. Sasa huu ni uadui gani? Sasa maana uadui una tabakati nyingi. Sasa ni uadui gani? Ulama walipokuwa naifafanua hadithi kama hii katika vitabu vyao, walikuwa wanaelezea ni uadui wa kimapenzi. Ni uadui wa kimapenzi. Tuko pamoja eh? Ulikuwa unakusudia ni uadui wa nini? Wa kimapenzi. Naam. Ni uadui hatari sana. Nakupeni tu mifano. Kuna watu leo wamewapenda wake zao mpaka wakawafukuza mama zao na wazazi wao katika ile nyumba. Sasa yule mwanamke akasema, mimi kama una wazazi wako wanakaa hapa, mimi naondoka. Yule mwanaume akaamua kuwafukuza wazazi wake, abaki na mke wake. Sasa mapenzi leo, kuna mtu alioa akabadilika kwa mapenzi anavyopenda mke wake, basi hataki hata ndugu yake hata mmoja akanyage mle ndani. Sijui mnanielewa? Uadui ulikuwa unakusudiwa pale. Sasa ni uadui, yani yale mapenzi Yamekufanya mpaka unagombana na marafiki zako kwa sababu ya mkeo, majirani zako kwa sababu ya mkeo. Na hapo unapopata mwanamke mwenye vitimbwi, sawa, ni hatari sana, anza kukuchonganisha na watu. Lakini mbaya zaidi, unaweza kumpenda mke wako mpaka ukagombana na Allah, ukajikuta wewe huwezi kumkataza kitu mke wako kwa sababu huna cha kusema kwake yeye, sawa, na unaogopa ukisema anaweza kufuka akafunga virago akaondoka, na wewe unampenda ukabakia unalia. Sawa, huo ni uadui tunaozungumza hapa, sawa. Lakini katika Qur'an tutaashiria baadhi ya aya hapa. Kwanza nichukue kwa ujumla upande wa watoto. Pia kuna mapenzi makubwa sana upande wa watoto mpaka wakatushughulisha sawasawa kuto kumtaja Mwenyezi Mungu. Nadhani katika sura Munafiquna kuna watu wamehifadhi zile aya kule, la tulhikum amwalukum wala aulad wan dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Sasa kuna watu wameshughulishwa kwa mapenzi ya kuwapenda watoto zao, sasa wamefikia wakati wamemsahau Mungu wao. Hii aya katika sura Munafiquna hii si imeanza ya alladhina amanu la tulhikum, sawa, amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yafalu dhalika fa ulaika humul khasirun.
Auladu dhikri
Sasa ndio tunaelezwa hapa, wama malakat yaminuka, na wale unawamiliki kwa mikono yako kuume ambao ni watoto zako, wake zako, familia yako, sawa, ambao kule kwenye aya imeweka wazi, inna min azwajikum wa auladikum adu lakum fahadharu, chukueni tahadhari. Yote ilikuwa inazungumzia ni uadui wa kimapenzi. Sasa tunakwenda katika aya tatu za kuifafanua hii hadithi. Huko kote nilikuwa na kuweka sawa. Sasa twende kwanza katika surati Fathi, inna fatahna laka fathan mubina. Twende hapo. Ichukue aya ya 11 uone namna gani wake zetu na watoto zetu wanatugombanisha na Allah. Sawa, aya ya 11, sayaqulu laka almukhallafuna, e Muhammad, watakueleza wewe wale wenye kubaki nyuma hawataki kutoka kwa ajili ya Allah pamoja na wewe, minal arabi, katika mabedui. Umetajwa mabedui, lakini anaingia kila mtu. Sawa, watakuja kukwambia hivi, shaghalatana amwaluna wa ahluna, tumeshughulishwa na utafutaji wa mali zetu na familia zetu, tumeshindwa kufanya kazi ya Allah, tumeshindwa kuswali, tumeshindwa kufanya mambo mbalimbali ya Mungu kwa sababu shaghalatana amwaluna wa ahluna, tumeshughulishwa na utafutaji wa mali zetu na familia zetu. Na kule ndo tumesema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Sasa wanasema hivi, fastaghfir lana. Sasa Muhammad, tunaomba tuombe nini? Msamaha. Kana kwamba ni kweli. Leo kuna haya maneno mnaweza kupita kwenda msikitini ukakutana na jamaa zako, jamani twendeni msikitini. Watasema jamani, tumeshughulishwa, mkatuombee sisi huko. Hamjawahi kuambia wewe? Mkatuombee na sisi huko. Yaani yeye hataki kwenda kuswali, anasema mtuombee. Yeye hataki kuswali, hataki kufanya ibada, hataki kufanya khair, anasema mkatuombee. Sawa sawa. Yaquluna bialsinatihim, lakini bahati mbaya wayasemayo hayo ni kwa ndimi zao, ma laysa fi qulubihim, hayapo katika nafsi zao. Tuko pamoja? Mradi tu wamekuambia kesi fafanyeje imekwisha. Hilo ni tatizo kubwa sana. Tuko pamoja wazee wangu? Sasa hilo ni tatizo. Tunaenda katika aya ya 36 katika Suratul Baqara, nimalize hicho kipande. Lakini mwanzo kule utaona waqulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragada haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Huko sikusudii.
Lakini faazallahuma shaitani, napokusudia ni hapa, shetani akawaterezesha anha, kutoka katika pepo hiyo au kwenye mti ule. Fa akhrajahuma, ikawa ndio sababu shetani akawatoa Adam na Hawa mimma kana fihi, sehemu walipokuwa. Mungu akasema hivi, maneno ni haya hapa, wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu, teremkeni nyinyi kwa nyinyi mtakuwa ni maadui, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa ni maadui. Walakum fil ardi mustaqarru, namna nyinyi kuishi katika ardhi kidogo tu, wa matao ila hin, na starehe ya muda mchache. Sasa ba'dukum li ba'dhin adu, shetani alitolewa, Adam alitolewa, mwanamke aka, wote hawa Mungu amesema watakuwa ni maadui baadhi yao kwa wengine. Sasa hapa tunauzungumzia uadui wa sehemu hii moja katika hadithi hii ni uadui wa mapenzi, lakini upande wa pili mke wako anaweza kuwa ni adui mpaka ukasema hivi, kumbe mimi nilioaga shetani sikujua. Sasa wakati huo kaisha kufirisi kila kitu. Tumeelewana uzuri? Hapa tumezungumzia upande mmoja, lakini tutafika huko mbele, nitarudi katika hii aya. Kwa nini mwanamke pia ni katajwa ni adui, na kwa nini hiyo aya Mungu amesema nyinyi kwa nyinyi baadhi yenu mtakuwa ni maadui? Kwa sababu haya mambo yanabadilika. Kuna wakati mwingine mwanaume anakuwa ni mshenzi zaidi kwa mwanamke. Tutakuja kuieleza huko tukifika katika baadhi ya hadithi, tutakuja kurudi hapo na tutaweka baadhi ya vitu vingine vitawasaidieni huko mbele ya safari. Anasema kwa ada aduwika, adui yako mkubwa, zaujatuka ni mkewe, alati tujajuka, ambao unalala naye ubavu mmoja, wama malakat yaminuka, na wale ndugu watoto wanaokuzu kuzunguka. Tuko pamoja? Tutakuja kueleza ya mbele vizuri kwa makini. Atu ayunakum hadhaha, macho yenu yapeni hadhi yake, heshima yake, minal ibada, katika ibada. Sawa? Ambayo ni nini? An-nadhara fil mushaf, kuangalia kwenye msahafu. Unajua ukiwa unaangalia kwenye msahafu, macho yako yanatazama vitu kwenye msahafu, ni ibada moja kubwa sana. Sasa ndio maana wengine wakasema kusoma Qur'ani kwa kutizama katika msahafu thawabu zake zinakuwa ni nyingi zaidi kuliko kusoma kwa kichwa. Kuna mjadala mkubwa sana tutakuta mbele katika baadhi ya vitabu. Sasa na wengine wakaleta dalili ya kuonesha kuhifadhi kwa kusoma kwa kuhifadhi pia ni bora zaidi. Sasa kwa kuna maneno yote yatakwenda, lakini chukua hapa kuhifadhi Qur'ani, yani kuitizama. Unaonaje ukawa yote unayo kichwani, umehifadhi Qur'ani na hapo hapo unaitizama Qur'ani. Sasa watafakura fihi, na kutafakari. Unaposoma Qur'ani lazima uitafakari ndani yake. Walitibara inda ajaibihi, na kushika mazingatio katika yale mambo yake yenye kushangaza, yenye kudawaza. Sawa, inna sami'na qur'ana ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Mtume asema utitu khamsa, nimepewa mambo matano. Lam yutahunna ahadu min anbiya min al-anbiya'i, hakupewa yoyote hayo mambo katika manabii kabla yangu. Nusirtu birru'bi, kupata ushindi kupitia hofu ambayo wanaingiziwa makafiri kule, masirata shahari, sawa, kwa mwendo wa mwezi mzima. Yani akisikia kule huyu bwana anakuja, ndani ya mwezi mzima kafiri halali usingizi. Kwa nimepata ushindi na nimenusuriwa kwa maana zote. Umma wangu umenusuriwa, hawana oga, sababu oga pia ni tatizo, sawa. Lakini maana nyingine ndio hiyo, sawa. Ushindi unapatikana kwa upande wa umati Muhammad kwa kuwaingizia hofu makafiri. Wa utitu mafatiha al-ardhi, na nimepewa funguo za ardhi. Wajuilat liya al-ardu masjida, leo dunia ardhi imefunguka, sasa, na nimejaliwa ardhi yangu kuwa ni ardhi kuwa ni msikiti.
Wa tahura, na ni safi. Wajuilati ummati khaira al-umam, na nimejaliwa umma wangu kuwa umma bora. Wa utiyatu shafaa, na nimepewa nafasi ya kuombea. Wa kana nabii yubathu ila qaumihi khasa, na ilikuwa manabii wanatumwa kwa watu wao maalumu. Wa bu'ithtu ila nnasi amma, na mimi nimetumwa kwa watu wote kama ilivyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira, kama ilivyokuja katika Qur'an. Utitu 70,000 min ummati, nimepewa watu 70,000 katika umati wangu. Yadkhuluna aljannata bighairi hisab, wataingia katika pepo bila ya kuhesabiwa. Tuwe katika hao, itikeni amin. Wa wujuhum kalqamari lailatal badri, na nyuso zao ni mfanano wa mwezi wa tarehe 14 15 unavong'aa zile nyuso zao. Wa qulubuhum, na nyoyo zao, ala qalbi rajulin wahid, ni sawa na moyo wa mtu mmoja kwa ule ushirikiano wao, mapenzi yao wanavyopendana. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, sawa, hawana vinyongo, hawana hasadi, sawa. Fastazdatu rabbi, nikamtaka Mola niongezee azza wa jalla zaidi yao. Fazadani, Mola akaniongezea kwamba ma kulli wahidi, kila katika hao si 70,000, kila mmoja katika hao 70,000 kuna 70,000 wengine wataingia peponi bila ya hisabu. Si watu 70,000 wataingia peponi bila hisabu? Sasa kila mmoja katika wale 70,000 kuna 70,000 nyuma yake. Mungu atujalie tu katika hao. Hii yote ni huruma ya Mtume Muhammad, namna gani anaupenda umma. Kwa nini tusiyaseme haya kwa kuonesha nafasi yake kwetu sisi alivyotupenda? Na ni kwa nini sisi tusioneshe mapenzi? Anaokupenda mpende basi na wewe. Hivi asi mapenzi haya? Sawa? Jamani, muombe Mungu atujalie kheri. Utiat ummati shay'an, umepewa umma wangu kitu, lam yutahu ahadun min al-umam, hakupewa yoyote katika mataifa. An yaqulu, waseme inda al-musiba, wakati wa msiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji, sisi ni wa Mola na kwake tutarejea. Atul ajira ajruhu, mpeni mfanyakazi malipo yake, kabla ayajifa araquhu, kabla jasho lake alija kauka. Lakini waalimu ajrahu, umjulishe kabisa kiwango atachokipata katika malipo, wa huwa fi amalihi, hali ya kuwa akiwa katika kazi yake. Hii hadithi inataka kutuonesha uadilifu wa bosi, anatakiwa amfanyie mfanyakazi wake. Sio mtu ameshakufanyia kazi iko vizuri mnaanza kuzungushana kulia kushoto. Adhamu nasi hamma, sawa, mtu mwenye hima zaidi katika jamii, almu'minu, ni mu'min, yahtamu bi amri dunyahu, anatilia umuhimu mambo ya dunia yake, wa amri akhiratihi, na mambo ya akhira yake, yote anayapa anashughulikia akhira yake, anashughulikia dunia yake. Huyu ndio mtu wa sawa. Adhamu nasi haqa, so ulale tu msikitini, Mungu ataleta. Hakuna mambo ya kuleta afu na tasbihi ndefu mpaka nje, inatoka nje ya msikiti. Sawa, eti Mungu ataleta, hakuna mambo ya namna hiyo. Fanya kazi. Adhamu nasi haqa, mtu mwenye haki zaidi katika jamii, sawa, ala almar'ati zawjuha, sawa, mwanaume ana haki zaidi kwa mke wake. Wa adhamu nasi haqa, na mtu katika jamii, mtu mwenye haki zaidi ala rajuli, kwa mwanaume, ummuhu, ni nani? Mama yako muhimu sana. Ndio hao wanatolewa kwenye majumba sasa. Mapenzi yameshamzidia yule jamaa, fukuza. Unajua mama yako kila nikilala na muota, mama yako atakuwa mchawi. Siamini haya maneno, lakini anaanza vituko ile mama. Inaweza ni kweli bwana. Yule mama yule kale kabibi kale. Anaanza kumuita mama yake kale kabibi kale. Ni hatari. Adhamu nasi baraka, adhamu nisai barakatan, wanawake wenye baraka zaidi, aisaruhunna mauna, ni wale wenye matumizi yakawa la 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 la. Kuna wanawake wana matumizi, shekhe, usithubutu kuoa. Yaani ni mwanamke ana gharama katika matumizi yake ya maisha.
Mpaka unaenda kuiba. Adham ayati fil Quran, aya kubwa zaidi na tukufu kwenye Quran, ayatul Kursi. Wa adalu ayati fil Quran, na aya yenye uadilifu zaidi kwenye Qurani ni ile aya inayoamrisha kuweka makadhi. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sawa, Mungu anakuamrisheni uadilifu na wema. Uadilifu hauwezi kupatikana kama hakuna ofisi za makadhi, za mahakimu. Wa akhwafu ayati fil Quran, na aya yenye kukhofisha zaidi kwenye Quran, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wa arja ayati fil Quran, aya yenye matumaini zaidi na matarajio kwa mtu mkosefu kwenye Quran, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ilamu, tambueni, annahu, ya kwamba laisa minkum, hakuna yote miongoni mwenu, laisa minkum min ahadin, hakuna miongoni mwenu kutokana na yoyote, illa malu warithihi, isipokuwa mali ya warithi wake, ahabu ilaihi, ndio inapendeka zaidi kwake, min mali, kuliko mali yake. Maluka, mali yako, ma qaddamta, ni ile uliotanguliza, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Wa malu warithika, na mali ya warithi yako, ma akharta, ni ile ambayo umeweka benki hutaki kuito. Mtume hapa alizungumza maneno makubwa. Umeelewa hii hadithi? Yaani ni hivi, ile mali iliyo benki si hauna uhakika nayo kama kesho utakuwepo, unaweza ukafa ikabakia kwa nani? Kwa warithi yako, si ndio hivyo? Yale mashamba, yale majumba unachukua kodi, yale maduka, sasa cha kwako ni kile ulichokitanguliza wapi? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi, kile ndio chako utakikuta mbele ya Mungu. Hichi tena sio chako, ni cha warithi. Ukikatika tu. Sasa ndio anasema mali ya warithi wake ndio eti anaipenda kuliko mali. Mali yako ni ile unaitoa kwa ajili ya Allah. Sawa, ile ndio yako. Hii ambayo iko mabenki hujaitoa kwa ajili ya Allah, unaweza kukatika muda wowote. Ile ndio maana Mtume ameihesabu ni mali ya nani? Na ndio unaipenda zaidi kuliko mali yako. Umeona kitendawili mmekitegua hicho? Mmekielewa? Ndio watu tunaishi hivyo. Unakufa, jamaa wanaanza kufanya vitu vya hatari katika ile mali yako. Alinu hadha nikah, tangazeni ndoa, wajaluhu fil masajidi, na muiweke katika misikiti, wadhuribu bidufufi, lakini pia mpige na madufu. Imal duniyaka, shughulika kwa dunia yako, kwa ajili ya dunia yako, kaannaka taishu abada, fanya kazi sana kana kwamba wewe utaishi milele. Wa amalu akhiratika, lakini ukiuja upande wa akhira yako, itumikie akhira yako, kaannaka tamutu ghada, kana kwamba utakufa kesho. Ndio hiyo hadithi ya juu hapo, a'dhamu nnasi hamma almu'minu yahtamu bi amri dunyahu wa amri akhiratihi. Sawa? Ukishughulika katika dunia yako, shughulika kweli kweli, kana kwamba wewe utaishi mi. Ukija upande wa akhira yako, shughulika kweli kiakhira kweli kweli, kushughulikia akhira yako kana kwamba kesho unakata moto. Igtanim khamsa qabla khamsi, jiandaeni na mambo matano, chukueni fursa ya mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Ni lazima yatakufika. Hayataka kabla mautika, tumia fursa ya uhai wako kabla ya kifo. Ukiwa hai, tumia fursa ya uhai wako vizuri. Wasihataka kabla sakmik, tumia afya yako vizuri kabla hujapata maradhi. Wakati uko na afya, usichezee afya yako, itumie afya yako vizuri kabla majanga hajakufika. Wa faraghaka, tumia nafasi yako kabla shughulika, kabla hujashughulishwa. Washababaka, tumia ujana wako kabla haramika, kabla uzima uzee wako. Oh, umeshazeeka pale ndio unaanza kukapua kapua, unaanza kutaka kuongeza wake, nguvu za kiume zimeishaisha. Wewe kwenye ujana piga wake zako wanne watatu, safi, bado unaweza, unadai, una mashine inafanya kazi. Sasa vyombo vimeisha, unasikia tu uroto umeisha kwenye magoti, sijui nini nini, hapo eti ndio unakuja kutaka kuoa eti kitoto kidogo, unakuta kizee kina kitoto kidogo. Wewe utataka wajukuu waje kupitia tu wewe, utakuta waletea matatizo wajukuu. Sasa alafu ukifika usiku unafanya ibada nyingi, kumbe huwezi. Pumbafu. Kwa hiyo usifanye hivyo. Tumia ujana wako kabla uzee. Uzee ukifika una mambo mengi.
Huku kuswali kwenyewe unaswali kwenye kiti, alafu bado una wake wanne. Wa ghinaka kabla fakhrik, tumia fursa ya utajiri wako kabla ufakiri hujafanyeje, yanaweza kukufika hayo. Haya, ighsilu thiyabakum, jamani fueni nguo zenu. Mtume atufundisha kuweni wasafi, acheni uchafu. Chupi unakuta paka zinanuka boksa. Haya mambo gani ya namna hii? Paka unapata fangasi, fangasi, fua. Sasa wakhudhu min sha'rikum, nyoeni nywele, nywele paka zinatoa uvundo. Nyoeni nywele zenu, lakini sio hivyo, wastaku, pigeni miswaki. Uislamu ulishatufundisha tupige mswaki, na dokta wa meno huyo hapo. Ni tatizo kama mpigi miswaki. Sawa sawa, Uislamu ulishatufundisha sisi, lakini sio hivyo tu, watazayanu, pendezeni, vaeni vizuri, mpendeze. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin watanadhafu, kuweni smati, kuweni smart. Hata kama ni kanzu yako ya shilingi 35,000, sawa, toleo la zamani, nyosha ionekane iko safi, sio darueshi. Sawa sawa bana. Fa inna bani Israila, hakika wana wa Israeli, lam yakunu yafaluna dhalika, walikuwa hawafanyi hivyo. Fazanat nisauhum, wake zao wakawa wazinifu, wake zao. Unajua wanawake wanapendaga mwanaume mwenye kukaa smart. Mke wako atakuacha, ataenda kwa rafiki ya mume wako, rafiki yako, yani mke atakuacha wewe. Wewe hutaki kuwa msafi, shati ulitizami kama visikizo vimepanda juu, imekaa, wewe unatoka tu, anakutazama. Sasa kidogo kama rafiki yako wewe ni msafi msafi, unaona siku nyingine anapinduka anaenda kufanya kuzini na nani? Na rafiki yako, rafiki yako wewe. Sababu ya uchafu, hujitizami, migwambala usiku unachana shuka. Acha ya mambo. Uislamu ulishamaliza, Mtume alishatufundisha. Kaa smart kijana wa Kiislamu, mdomo wako usinuke. Kuna mtu akikusogelea asalamu alaykum, unafikiri kwamba kuna ule ubani karaha wa kutolea mashetani ndio umetoka kwenye mdomo wa mtu. Ananuka mtu mdomo. Kwani usipate maradhi ya meno, usipate mabalaa? Tuache ya mambo vijana, kuwa ni smart. Ghudha alima, yani kuna alima, kuweni kuwa mwanachuoni au mutaalima au mwenye kujifunza dini au mustami au mwenye kusikia dini au muhiba mwenye kupenda dini. Wala takuni alkhamisa fatahlika, usiwe katika watu watano usiotaka yote hayo utaangamia. Kama umeshindwa kuwa mwanachuoni, kuwa mwenye kujifunza. Umeshindwa kuwa mwenye kujifunza, kuwa msikiliaji. Umeshindwa kuwa msikiliaji, wapende basi hao watu wa dini wala zuoni. Usiwe katika kundi la tano, usiotaka chochote utaangamia. Afdalul iman, bora ya iman, antalama ni kutambua anna Allaha maka haithuma kunta, Mola yuko pamoja na wewe popote utakapokuwa. Hiyo ndio moja katika iman, na hayo ni maneno yaliyoko katika suratu Al-Mujadila. Mnakumbuka? Suratu Mujadila inasemaje? Simehifadhi? Naam. Mujadila inasemaje? Oh. Anasema Mwenyezi Mungu, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa wa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyama inna Allaha bikulli shay'in alim. Aya ya 7. Alam tara ila alladhina nuhu 'anil najwa thumma yaruduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyik bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha fabi'sal masir. Hizo aya. Kwa imani ni kujua Mungu yuko pamoja na wewe popote utakapokuwa. Afdalu dua, dua bora ya kuomba, antasala rabbaka, ni kumwomba Mola wako alafwa, msamaha, wal afya, na afya. Uislamu umefundisha msamaha na afya. Afya, hawa madaktari wanasisitiza masuala ya afya.
Tayari Uislamu ulishatueleza kuhusiana na nini? Na swala la afya. Kwa hiyo kuomba afya, msamaha wal afya na afya pia maana yake na kuchukua sababu za kutengeneza mazingira ya watu wapate afya, sio mauchafu uchafu hapo mara mavipindupindu yanakuwa. Hata ukamuomba dua Mungu, Mungu hawezi kukujibu dua yako kwa sababu umeshaweka mazingira ya uchafu inakusababisha kuhatarisha afya. Sasa ni sawa sawa unamuomba Mwenyezi Mungu riziki, umekaa ndani uendi kutafuta. Sasa wakati unamuomba Mungu afya, anza kutengeneza mazingira ya wewe kupata afya. Huli, alafu Mungu nakuomba afya, unakufa. Sawa sawa? Unapoteza nguvu mwilini. Kwa hiyo uombe dua Mwenyezi Mungu akupe al-afwa, msamaha, wal afya na afya fi dunya wal akhira, dunia na akhira. Fa innaka, hakika wewe, idha utitahuma, utapopewa hivyo vitu viwili, fi dunya, duniani, thumma utitahuma fil akhira, kisha ukapewa hivyo vitu viwili akhira, faqad aflahta, umefaulu. Afdalu sadaqa, bora ya sadaka, antushba kabida jai'a, ni kushibisha kiumbe kilichokuwa na njaa, yani ini lenye njaa, maana mtu, mnyama, mdudu. Afdalu sadaqa, bora ya sadaka, an yataallama almar'a almuslimu ilma, ni mtu muislamu kujifundisha elimu, thumma yuallimahu akhahu almuslima, kisha amfundishe ndugu yake muislamu. Sawa. Afdalu alibadati ajra, bora ya ibada yenye malipo mengi, suratul qiyam, ni kufanyiza haraka kusimama kuenda, min indi almarid.
Al-iyada, afdal iyada.
Naam. Afdalul iyada, sawa. Afdalul iyada, matembezi yaliyokuwa bora. Ajra al-iyada, asili yake neno hili ni kumtembelea mgonjwa. Afdalul iyada, bora katika utembeleaji wa kumtembelea nani? Mgonjwa, ndio maana al-iyada. Sawa sawa. Ajra, tena kwa malipo mazuri makubwa. Suratul qiyam ni kuondoka haraka min indi almaridhi, kwa mgonjwa. Sio mnakaa pale kwa mgonjwa anataka kunya kujisaidia paka anashindwa kwa ndugu mliomzunguka. Uislamu ulikuwa unazungumzia taratibu za mahospitali huko. Ukienda kumtembelea mgonjwa ni kidogo tu, msalimie na nini, ufanyeje? Ondoka. Ni ibada ile. Sasa mnakaa mnapiga story, anashindwa tu kusema ondokeni, nataka kunya, nataka kukojoa, kwa sababu huenda hata ile masafari ya kwenda yeye wapi, kuna wagonjwa hao kwenda chooni hawezi, na mara kila kitu anamalizia pale, na nyie ndio mmemzunguka pale. Mambo yanakera sana. Ndio unaona hospitali kuna muda maalum wa kuwaona wagonjwa, na wenyewe maskini sijui kama wanajua kama ni mafundisho ya Uislamu. Na haraka tu haraka watu wafanyeje? Waondoke. Sio kukaa pale paka pana, ni kidogo, dakika mbili tatu, unamwombea dua na yeye anakuombea, basi kwa heri. Hivyo, na ni vizuri kuwepo mtu maalum bwana kumuona mgonjwa hapa ni dakika moja. Sasa Uislamu unataka hivyo. Tupo pamoja? Hiyo ndio matembezi bora ya kwenda. Sasa paka vyakula vya mgonjwa mnaangalia maitipoti, vyakula vimebaki mnakula jajala leo lete. Mnagonga pale machupa ya uji pumbafu zenu. Yaani mnakuwa hamna hata huruma na mgonjwa. Afdalul fadail, katika mambo yaliyo bora zaidi, antaswila man qata'ak. Sawa? Ni kumuunga mwenye kukata. Aliyokukata wewe muunge, ni kwa maana kwamba ambaye hakusemeshi msemeshe, katika ndugu ambaye hakujali wewe mjali. Watu'thia man haramaka, umpe ambaye aliyokunyima, yeye anakunyima wewe msaidie, mpe. Watasfah, na umsamehe man dhalamaka, aliyokudhulumu. Afdalul a'mali ba'da al-imani billah, bora ya amali, bora ya matendo baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, tawaddudu ila nas, ni kutengeneza mapenzi katika jamii. Tengeneza mapenzi, watu wakupende na wewe uwa pende, muishi kwa mapenzi. Tena ila nas, ila nas simeona imekuja, awe Muislamu asiyo Muislamu, tengeneza mapenzi katika jamii. Afdalul mu'minina islama, bora katika waumini kwa Uislamu wao, man salima almuslimuna, ni yule yuko tayari kuwasalimisha Waislamu wenzake, sawa, min lisanihi wa yadihi, kupitia ulimi wake na mkono wake. Na ndio muradi wa ile hadithi tumesoma kule, afshu salam, sawa, enezeni amani. Wa afdalul mu'minina imanan, na bora katika Uislamu katika imani yake, kwamba huyu ni imani yake iliyo bora zaidi, ahsanuhum khuluqa, Ni mtu mwenye tabia nzuri. Tumeashiria huko nyuma. Unaweza kuwa unaswali sana, lakini kama una tabia mbaya bure tupu. Sawa. Wa afdalul muhajirina, na bora katika waliohama muhajirin, man hajara, ni yule atakayehama maana Allahu anhu, yale Mungu aliyomkataza. Wa afdalul jihadi, na bora ya jihadi, man jahada nafsahu, ni yule ataipambania nafsi yake, fillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Afdalu nasi, mbora katika watu, mu'minun, ni yule Muislamu mu'min, yujahidu fi sabilillah binafsihi, anapambana katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia nafsi yake, wa malihi, na mali yake. Thumma mu'min, kisha mwingine ni Muislamu, fi shi'abi, aliyoko katika baina ya majabali mawili, min shi'abi, miongoni mwa majabali, yattaqila, anamcha Mwenyezi Mungu, wayadau nnasa, na anawaacha watu, min sharrihi, kutokana na shari zake. Ana anajitenga ili watu wasipate shari kutokana na yeye, wasipate matatizo kupitia yeye, anakaa mbali ili watu wasipate matatizo kupitia yeye. Sasa bwana, haya hadithi yetu zimebaki hadithi tatu hapa, naangalia muda wangu. Sasa tunasoma hizi hadithi. Hizi hadithi naombeni mzielewe vizuri. Hizi tatu zilizobaki nne ni hadithi muhimu sana, mkazifanyie kazi. Iqtarabat saa, sasa kimekaribia kiyama. Sikilizeni hadithi vizuri, afu mrudi kwenye aya ambazo nimezikuelezeni elezeni huko nyuma. Iqtarabat saa, jamani, saa hapa sasa ndio ile kiyama sasa. Sawa, kiyama kimekaribia, hakiko mbali. Sawa. Kwa nini? Dalili yake, wala yazdadu nnasu ala dunya illa hirsa, hawana watachokizidisha watu katika dunia isipokuwa pupa ya kuitaka dunia. Ukiona watu wamepupia sana nini dunia, hiyo ni dalili ya na ndio zama tulizo nazo. Sasa hawana wanachofanya ongezeko katika jamii ya sasa tulionayo isipokuwa ni pupa ya kuipupia dunia. Wala yazdadu nnasu ala dunya illa hirsa, hawana wanachokizidisha watu katika dunia isipokuwa ni pupa ya kuipupia nini dunia. Alafu kinachofuatia, wala yazdaduna min Allahi illa bu'da, na hawana wanachokizidisha kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa Mungu ni kuwa mbali nao. Kanuni ni moja, ukiwa karibu na dunia uko mbali na Mungu, ukiwa karibu na Mungu utakuwa mbali na dunia. Yaani huwezi kuwa karibu na vyote. Sasa yaani ukiwa karibu na mashariki utakuwa mbali na magharibi. Ukiwa karibu na magharibi utakuwa mbali na mashariki. Kila unapokuwa karibu ya kimoja ndio utakuwa mbali ya kingine. Zingatieni hayo. Ndio dunia tulionayo. Lakini ya pili sasa, katika hadithi zangu za tatu nimesoma tatu hizi hapa. Anasema iqra'ul Qur'ana. Masahaba, kabla sijasema hapa, Mtume Muhammad mpaka kutoa hii hadithi alitoka akakuta watu wamekaa masahaba, kila mtu anasoma Qur'ani. Kuna mwingine anasoma Qur'ani vizuri, kuna mwingine ndio wa mabedui wale wanasoma Qur'ani kwa majaka wanakanyaga kanyaga haya, lakini anasoma kwa kutafuta radhi za nani? Kama vile tunavyofundishana sisi, mtu anapoanza kusoma Qur'ani sana haribu haribu, lakini malipo yake ni makubwa mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akawatazama, ndo akatoa hii hadithi sasa. Sikilizeni. Akasema hivi, iqra'ul Qur'ana, someni Qur'ani nyi watoto, wabtaghu bihi wajha Allahi ta'ala, na mtafute kwa Qur'ani hiyo radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu mtukufu. Umesikia? Ukisoma Qur'ani tafuta radhi za nani? Kwa sababu Qur'ani ni wasila kubwa, hakuna wasila kubwa zaidi ya Qur'ani na Mtume katika kuwasilisha wewe, kukufikisha kwa nani? Katika kupata radhi za Allah. Unaona hizo ibada zako zote zimefungamanishwa na Qur'an. Akasema hadithi nikitizama roho inaniuma. Anasema min qabli an ya'tiya qaumun, someni Qur'ani kabla hawajaja watu. Kuna watu watakuja huko zamani, baadaye watakuja, sawa. Yuqimunahu, watakuwa wakiichonga hiyo Qur'ani, wakiighani hiyo Qur'ani, wakiiremba hiyo Qur'ani. Ndio maana yake iqamata alqidahi, kama mtu anavyonyoosha mkuki wake anapotaka kuuachia. Sawa? Lakini yataajalunahu, ni kwa sababu ya kutaka malipo ya dunia, aichonge alipwe hela. Umesikia vizuri? Ili alipwe, si ndio hivi sasa wasoma Qur'ani? Si ndio balali iliyopo? Hatusomi Qur'ani tena kwa sababu ya kutafuta radhi za nani? Za Allah. Saizi mtu anachukua makamati na makelele pale kwa sababu ya pesa, si tena kwa kutafuta radhi. Na huu ndio ukweli, na hizi ni darasa ukizitoa watu wanakasirika, lakini ni ukweli haupingiki. Sawa? Wala yataajalunahu, hawatoisoma kwa sababu ya kupata thawabu. Sawa? Yataajalunahu, watakuwa wakiisoma kwa ajili ya kupata malipo ya dunia, asome aichonge ainini ili apate malipo ya dunia. Wala yataajalunahu, si kwa maana apate malipo ya leo. Imekuwa ni biashara, mtu anachonga anaichonga anaichonga Qur'ani, anaenda anapanda, afu anamsifia fulani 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 fulani. Hivi kweli hayo ndio maneno haya? Ndio Qur'ani inatakiwa isomwe hivyo? Ndio Mtume katufundisha? Tuache haya mambo, tutofautishe. Yaani imekuwa sasa Qur'ani ikisomwa hakuna tofauti na goli likifungwa au kucheza mpira, sivyo? Sasa kweli jamani, tunaenda hivyo, tunaenda wapi? Haya, iqra'u ala mautakum surata Yasin, wasomeeni waliokuwa katika sakarati mauti surati Yasin. Hapa kuna mjadala mkubwa katika hadithi, japo hadithi kidogo ina maneno maneno katika udhaifu, sawa, lakini hilo sio tatizo. Tukifika katika mustalah wa hadithi tutaona. Iqra'u ala mautakum surata Yasin, wasomeeni wanaokuwa katika sakarati mauti surati Yasin. Na kuna wengine wameichukua moja kwa moja, iqra'u ala mautakum surati Yasin, wasomeeni maiti zenu surati Yasin hata kama wamekufa. Aqallu ma yujadu fi akhiri zaman, katika mambo yatakuwa ni machache kupatikana katika zama za mwisho. Dirhamu halali, ni pesa ya halali, au akhun yuthaqu bih, au ndugu mwenye kuaminika, ndugu mwaminifu. Hivi vitu viwili vitakuwa ni tabu sana kupatikana, pesa halali na ndugu mwaminifu. Shekhe, huyo wewe ndugu yako ndo atakuuza, anakuingiza mjini. Inshallah tutakoma hapo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie wepesi.
Sheikh, sijaelewa kwenye hadithi iqtarabat saa, hii hadithi ya 200.
Wala yazdadu an-nasu ala dunya illa hirsa.
Naam, yaani sijaelewa kutokana na hadithi ya 200, i'mal lidunyaka kaannaka taishu abada wa'mal liakhirika kaannaka satamutu ghada.
Hujaelewa nini? Si unaona imekuwekea kawaida tena ndio inafafanua hapa, si ndio hivyo? Ina maana wakati unatumikia akhera yako itumikie sasa kama unaishi ina maana matumaini yawepo, matarajio yawepo na nini, sawa sawa, unaitumia akhera. Lakini ukija upande wa akhera yako, sawa, ukija upande wa akhera umetoka duniani, unafanya akhera yako kana kwamba we hauto. Unaona una mbawa mbili hapa, yani huko umebalance kati kwa kati. Kinachozungumzwa hapa ni mtu kaelekea moja kwa moja wapi? Kwenye dunia. Pupa yake ni nini? Ni dunia. Hana kitu kingine anachoangalia isipokuwa ni dunia. Ndio zungumzia hapa sasa. Watu na watu watatu sasa, na tulileta na aya za kuelezea katika Qasas, wabitaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, alafu wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Tuko sasa yani tutakuja kukuta katika baadhi ya vitabu huko mbele, kwa maana kwamba mtu unatakiwa uwe kati baina al-khawf waraja. Sasa yaduna rabbahum khawfan wa tama, yani unatakiwa uwe na hofu na hapo hapo una matumaini. Ndio unatakiwa uishi katikati hapo, uwe na hofu na hapo hapo una matumaini. Usiwe na matumaini tu alafu hauna hofu, usiwe na hofu tu alafu hauna.
Yani uwe kati kwa kati, ndio Uislamu. Hiyo hadithi ikatupa balance pale. Tumia akhera yako, dunia yako kana kwamba haufi, utaishi milele. Kwa maana ile pale ni maneno ya kinaya kwamba fanya juhudi katika kutafuta maisha. Sawa? Alafu ukija huku fanya kama vile ndio tayari umri wako umefanyaje? Umekwisha, yani huna tena umri wa kuishi, tumia akhera yako. Sawa? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.